Askofu Mwamakula ameeleza siku ya Jumanne Novemba 19, 2024 alipokuwa akizungumza na waandishi wa habari kuhusiana na namna ambavyo imekuwa ikiendelea kwa hivi karibuni. Anasema kwamba mamlaka na uwezo wa bunge katika kuisimamia serikali pamoja na mwelekeo wa mustakabali wa madai ya katiba mpya. Kwenye mkutano na waandishi katika makazi ya askofu yaliyoko mtaa wa Igunge au Iramba karibu na mtaa wa Ruaha, eneo la kituo cha polisi Rift Valley, Kimara Suka, jiji la Dar es Salaam, amezungumza haya yafuatayo. Amesema kama kweli umempa mtu jukumu asimamie biashara yako na huyu mtu amefanya urafiki na wewe pia na wale ambao unataka wasimamie, tutaingia hasara, utafirisika kesho. Sasa bunge la Tanzania ndio linalopaswa kusimamia serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini bunge linaonekana kwamba limekuwa sehemu ya serikali, na tena afadhali lingekuwa sehemu wangejadiliana. Limekuwa kama mtoto wa kutumwa na serikali. Sasa matokeo yake ndiyo haya tunayoyaona. Bunge haliwezi kuwajibisha serikali na haya yanayoendelea haya. Tunataka kurudisha kule kule, kwa sababu serikali za mitaa wakishajipachika hao wao tu, na kwenye uchaguzi mkuu ujao wakishajipachika hao watu tumekwisha kwa kweli. Ameendelea kusema katika mazingira kama haya, mwelekeo na hatima ya katiba mpya umekufa. Mimi nikitaka umaarufu leo nitapiga kelele, tutapata katiba mpya, lakini inaonekana kabisa kwamba nguvu na sauti za kudai katiba mpya zimetekwa nyara. Kwa nini zimetekwa nyara? Kwenye vyama vya siasa, wakati wa zoezi la kuchagua viongozi ndani ya uchaguzi wa vyama vya siasa, katiba zao zilivurugwa, rushwa, wakaenguana, wakawekana kimakundi, wakashughulikiana. Sasa hao watu ambao wameumizana watasimamaje kukaa ndani kama chama kimoja kudai katiba? Kwa hiyo hicho ndicho ambacho amekizungumza Askofu Mwamakula mara baada ya kuonekana kwamba amezidi kukinanga sana Chama cha Mapinduzi na kuelezea kuhusiana na uchaguzi wa 2024 Novemba mwaka huu.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.